Matumaini yangu kwamba umeamka vizuri na uko na afya njema na siku ya leo inakwenda kuwa bora zaidi kuliko siku zingine. Mimi naitwa Nezia Morris, asante sana kwa kuichagua Swahili Media na nikukaribishe sana. Lakini nikuombe mara baada ya kutazama video hii basi usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kulike na kuacha comment yako pia hapo chini kwenye uwanja wa comment. Sasa bwana, siku ya jana Vodacom Premier League iliendelea kushika kasi katika viwanja mbalimbali hapa kwetu Tanzania. Michezo kadhaa ilipigwa na mingine kuahirishwa kutokana na mvua kubwa ilionyesha siku ya jana, lakini pia mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo baina ya Simba dhidi ya Azam ambao ulichezwa katika dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo kiuhalisia mchezo huu ulitazamwa na watu wengi sana. Macho na masikio ya watu wengi yalikuwa juu ya mchezo huo. Sasa mchezo huo ulimalizika kwa Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Ushindi huo unaifanya Simba kuzidi kujikita zaidi kileleni kwa kufikisha jumla ya points 68 na kuifanya kuwa ya kwanza zaidi. Mpaka sasa wanamsimbazi wanatembea vifua mbele, huku wakitapa kuanza kutengeneza sare za ubingwa kutokana na timu yao kuendelea kushinda mechi baada ya mechi. Yani wao ni back to back, ushindi kwenda mbele. Sasa baada ya kumalizika kwa mechi ya Simba dhidi ya Azam siku ya jana, klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram waliandika ujumbe huu, naomba ninukuu kama ulivyo: salamu ziwafikie, tumekula ice cream, wanafuata wao. Haya, huo ndio ujumbe ambao waliuandika katika ukurasa wao wa Instagram kuelekea Machi 8 siku ya Jumapili, ambapo ndipo haswa watakiwasha na watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Simba wanaonekana kujiamini zaidi, lakini hali iko hivyo hivyo pia kwa mashabiki wa timu ya Yanga, nao wanaonekana wanaiamini zaidi timu yao. Tutarajie vumbi kutimka zaidi siku hiyo ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni siku ya wanawake duniani, lakini pia itakuwa ni siku muhimu kwa ajili ya mashabiki wa Simba na Yanga katika kutazama na kushabikia mchezo huo unaowakutanisha magwiji wa soka hapa kwetu Tanzania, klabu ya Simba pamoja na Yanga.